Na mtazamaji, leo hii seneta kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kupokea habari njema, kwani nyongeza kubwa kutoka katika koti ya rufaa baada ya kuwasilisha kesi dhidi ya mpango wa ushuru wa nyumba za bei ya nafuu ulioweza kupendekezwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani Mahakama Kuu imeweza kupokea kile ambacho Mheshimiwa Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo seneta kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kupata ushindi mkubwa. Hii ni baada ya kile ambacho aliweza kukipendekeza kwa koti imeweza kukubali, kwani sote tunafahamu kwamba Okiya Omtatah aliweza kutofautiana pakubwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, huku tofauti zao kubwa zikiwa katika harakati ya kuwa tishio kubwa kwa maisha ya Okiya Omtatah. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni Okiya Omtatah aliweza kukisia kuwa na hofu na maisha yake kutokana na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Rais William Ruto kwa Okiya Omtatah alipokuwa akipinga. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Okiya Omtatah aliweza kuwa na hofu kubwa kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kukizungumza dhidi ya Okiya Omtatah kupinga mradi za nyumba za bei ya nafuu, jinsi ambavyo Mahakama Kuu iliweza kupinga ombi hilo la Mheshimiwa Rais William Ruto hadi Januari mwaka 2024. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kuendelea kupinga kwa Okiya Omtatah kwa miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto?